Na mtazamaji wa J5 TV, ikiwa ni siku nyingine tena, siku ambayo klabu ya Simba wapo kwenye maandalizi pamoja na Mtibwa Sugar kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaopigwa kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na leo hii tumeibukia Msimbazi ambapo tumekuja kukutana na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally ili tuweze kujua mawili matatu kutokana na maandalizi yao kuelekea katika mchezo wa kesho. Mimi naitwa Emesto Eliudi, nyuma ya kamera yupo Didas Olang. Kwa pamoja tunakuletea mahojiano haya kwa ubora kabisa. Bwana meneja wa habari, habari?
Safi, mambo vipi?
Salama kwema.
Fresh.
Hongereni kwa maandalizi, lakini pia tuwape pole kwa kudraw na Yanga, lakini pia kupoteza dhidi ya Azam FC.
Asante sana bwana.
Na kwa namna ambavyo kesho mnaingia tena katika ligi kuu hii ya NBC mkiwakaribisha Mtibwa Sugar, maandalizi yapoje kwa ujumla kama klabu?
Maandalizi kama Simba yamekamilika kwa 100%. Hii leo tunafanya training yetu ya mwisho kwa ajili ya kumalizia session ya mwisho ya kimazoezi, na kesho Jumapili inshallah itakuwa ni siku yetu ya mchezo. Nachoomba tu Mwenyezi Mungu atujalie mazoezi ya leo yaende vizuri, na kesho vijana waamke salama, tuelekee kwenye mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kutokana na ripoti aliyoitoa kocha leo kuhusiana na hali za wachezaji ambao walikuwa majeruhi, katuthibitishia kwamba wamebaki wachezaji wawili tu. Labda pengine urejeo wa wachezaji ambao walikuwa majeruhi, kuna kina Mzamiru Yasin na kina Kanuti na kina Shomari Kapombe, wataleta ongezeko gani au wataleta hamasa gani kwa wachezaji wengine ambao wakuwepo, na unadhani uwepo wao kesho unaweza ukaleta manufaa kwenye kikosi cha Simba?
Unaleta manufaa makubwa kwa sababu ni wachezaji wenye mchango mkubwa ndani ya klabu, wachezaji wenye mafanikio makubwa ndani ya klabu, ni wachezaji ambao uwepo wao ni chachu kubwa ya ushindi wa Simba Sports Club. Sisi kama Simba tumefurahi kurejea kwao, tunaamini ya kwamba wanakwenda kuongeza mchango wao, wakijumlisha na mchango wa wenzao, Simba inakwenda kupata ushindi kesho mbele ya Mtibwa Sugar.
Kukosekana kwa wachezaji hao pengine inaweza kuwa sababu iliyotajwa hapa kwamba imesababisha nyinyi mmepoteza mechi mbili, yani mmepoteza moja na nyingine kupata point moja badala ya tatu mkakosa mbili. Kukosekana kwa wachezaji inaweza kuwa sababu.
Sio sababu, wakati mwingine ni mpinzani wako tu anakuja vizuri katika dakika 90 za siku husika, anaweza kupata matokeo mbele yako. Of course kuna utofauti wachezaji wanapokuwa kikosi kimekamilika na wengine wanapokuwa wana shida. Vitu haviwezi kuwa sawa mkikamilika na mkiwa hamko sawa sawa, lakini tunachoamini ya kwamba tumepoteza michezo miwili iliyopita kwa sababu ya ubora wa mpinzani wetu.
Katika msimu uliopita mechi moja mlitoka sare na Mtibwa, mechi ya pili mkashinda. Unadhani kwa mnavyoanza sasa hivi kwenye msimu huu mpya 2022 2023 mnaweza kuanzaje kesho?
Kwanza ni mechi ngumu ambayo watu wanapaswa kuelewa hivyo, na ni moja kati ya mechi bora sana inakwenda kupigwa kesho. Timu bora zenye quality ya kufanana zinakwenda kucheza kesho. Mtibwa Sugar ni moja kati ya timu ambayo inacheza mpira mzuri sana. Nyota wake ni aina ya wachezaji ambao wanacheza ile mpira wa kufundishwa. Utegemei Mtibwa Sugar wakaja na paa za kubutua butua ama kujilinda kwa muda mrefu. Ni wachezaji ambao wanapenda kuchezea mpira. Sasa Simba ikikutana na timu ya kaliba hiyo, tunaenda kucheza mpira wa kuenjoy. Kwa hiyo kesho itakuwa ni entertainment ya taifa, watu wanakwenda kuburudika. Of course Simba tumekuwa na matokeo mabaya katika mechi mbili za mwisho, lakini haiondoi ukweli ya kwamba sisi ndio timu bora hapa Tanzania na ndio timu ambayo inacheza mpira wa kufurahisha na kumridhisha kila mtu ambaye anapenda kuangalia mpira wa miguu. Kwa hiyo kesho itakuwa ni mchezo mzuri, lakini utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu tunakwenda kucheza na Mtibwa ambayo ni ya moto kwa siku za hivi karibuni.
Kwa namna sasa unavyowatazama Simba hivi, morali ya wachezaji, mechi hizi mbili hazijawapa pengine hofu kuwakatisha tamaa kwamba pengine wanaelekea kupotea kwenye reli, kwa sababu mlikuwa mnasimamia ligi kuu kule juu na sasa mpo nafasi ya tatu?
Kwenye maisha ukianguka alafu ukabaki chini kusikitika, nimeanguka, nimeanguka, nimefeli, ndo unatengeneza anguko kubwa zaidi. Tumepoteza mechi mbili, kesho mechi nyingine ya tatu tunakwenda kucheza. Jukumu letu kama Simba ni kusimama na kuanza kupigana kuhakikisha kwamba tunachukua alama tatu ambazo ziko mbele yetu. Kwa hiyo zile alama nne ambazo tumezipoteza katika michezo iliyopita, manake ni kwamba alama tano ya kuwa, manake ni kwamba zinatupa morali ya kuhakikisha kwamba tunapambana katika mechi zijazo ili tuweze kufidia. Kwa hiyo hatujakata tamaa, hatujanyong'onyeshwa, imetupa nguvu ya kuendelea kupambana na wanaokuja ili tuweze kufidia gap la alama 5 ambazo tumezipoteza wiki hii.
Na mtazamaji, wakati wanaendelea kuhakikisha wanafidia gepu la alama ambazo wamezipoteza, lakini Ahmed, wewe ni mzoefu wa mpira wa Tanzania. Mara nyingi tumeshuhudia timu inapofanya vibaya mashabiki huwa wanainuka kwa namna tofauti, na tumeshuhudia hata juzi tu mlivyopoteza dhidi ya Azam, kuna baadhi ya mashabiki waliinuka kwenye media kufanya interview wakaongea kwamba bwana Matola Matola. Huu wimbo wa Matola unaelekea kwa sugu katika kikosi cha Simba. Mashabiki unadhani wanapaswa kuelewa nini kwenye football, hasa kutoka kwenu viongozi wa Simba kuhusiana na issue ya Matola? Maana kila Simba anapopoteza anatajwa Matola.
Kwanza kawaida binadamu lazima atafute sehemu ya kwenda kutupia lawama zake. Bahati mbaya kwa Simba wamechagua sehemu ya kutupia lawama zao ni kwa Matola. Huwezi kuwachagulia cha kusema, lakini si lawama sahihi hata kidogo, kwa sababu of course Matola kama binadamu kuna wakati zinamuumiza lawama ambazo anapewa. Sisi kama uongozi wa Simba tuna imani na Selemani Matola kwa sababu tunaiona kazi yake anayoifanya. Tunafahamu mchango wake ndani ya klabu ya Simba. Tunafahamu ni madhara gani yatapatikana endapo Selemani Matola ataondoka Simba kwa kipindi hiki. Kwa hiyo mashabiki wao wamechagua kumtupia lawama Selemani Matola. Ni haki yao ya kimsingi, lakini sio sahihi. Sio sahihi kwa sababu wanamattack, wanamlaumu mtu asiyehusika. Linapotokea timu imefungwa inakuwa ni collective mistake. Ni kosa la kiujumla ambalo limepelekea timu kupoteza huo mchezo. Linaanzia kwenye technical bench. Wale wote waliokaa pale kwa siku ile wanastahili lawama kwa sababu wao ndio wasimamizi mkuu wa mchezo. Tukitoka kuwalaumu wao, tunakuja kuwalaumu wachezaji. Wao wamepelekea timu kufungwa. Kwa hiyo haiwi kosa la mtu mmoja, linakuwa ni kosa la timu nzima, wamehusika na Simba kupoteza kwa siku hiyo. Lakini kwa kuwa huwezi kuwalaumu watu wote kwa wakati mmoja, ndio maana mtu anaamua kumlaumu Matola peke yake. Ni kama mfano hospitali, umepeleka mgonjwa wako, mgonjwa wako amekufa. Huwezi kulaumu hospitali nzima. Utatafuta daktari ama nesi aliyomwatende mgonjwa wako ndio utakufa naye huyo, kwamba wewe umepelekea mgonjwa wangu amekufa. Lakini huwezi kusema hospitali hii imepelekea mgonjwa wangu amekufa. Utasingle out mtu mmoja ili huyo umpe lawama. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wao wamechagua Matola kumpa lawama zao, lakini huwa hawachagui kumsifia Matola timu ikipata ushindi. Kama timu ikipata ushindi, Matola halaumiwi. Maana yake ni kwamba wenyewe wanaamini kwamba Matola hana mchango kwenye ule ushindi. Lakini timu hiyo ikifungwa wanamlaumu Matola. Maana yake wanaamini Matola ndio sababu. Sasa haiwezekani timu ikishinda Matola hana mchango, lakini timu ikifungwa Matola ampelekea timu kufungwa. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba wana haki ya msingi sana kulalamika, lakini wakati mwingine waangalie wapi wapeleke lawama zao. Kama ni kosa la mchezaji amepelekea timu kufungwa, alaumiwe mchezaji. Kama ni kosa la mwalimu amepelekea timu kufungwa, alaumiwe mwalimu. Kama ni kosa la viongozi wamechelewesha maslahi ya wachezaji ama wamefanya usajili mbovu, tulaumiwe viongozi. Kila mtu alaumiwe kwa nyakati zake. Isiwe ni tabia kwamba likitokea la kutokea Matola.
Bwana, bila shaka mashabiki mmesikiliza kuhusiana na issue ya Matola, lawama zinakuwa nyingi kwake ikitokea tu pale timu inaposhindwa, lakini pongezi kama timu imeshinda mnakuwa hampi. Lakini turejee meneja habari hapa kwa sababu ya timu ambavyo inafanya vizuri sasa hivi, na juzi tumeshuhudia uwepo wa Nasoro Kapama kwenye kikosi ambaye amekuwa nje kwa muda mrefu kidogo, la amekuwa akitokea sub. Kuna mechi moja alicheza akiwa namba 4, lakini juzi kacheza kama kiungo wa katikati. Hii unavyomuona Kapama, maisha yake Simba unayaonaje? Uwezo wa kucheza mpira bado mna matumaini naye, kutokana na kwamba bado wengi hawajaona kile ambacho alikuwa anakifanya kuja kukifanya hapa kwa Simba?
Kapama ni mmoja kati ya wachezaji hodari sana, sio ndani ya Simba tu, Tanzania hii.
Kapama ana uwezo wa kucheza nafasi nyingi katika timu. Ni lazima kwenye timu muwe na mtu kama Nasoro Kapama ambaye kuna wakati ataumia namba 3 atakwenda kucheza yeye, ataumia namba 2 atakwenda yeye, ataumia namba 6 atakwenda yeye, ataumia mfungaji atakwenda yeye. Lazima muwe na mtu kama huyo. Ni hazina ndani ya Simba Sports Club. Hatuna mashaka naye, tunaamini katika ubora wake na tunaamini ya kwamba ana uwezo wa kufanya makubwa ndani ya klabu ya Simba.
Kwa namna ambavyo naona sasa combination yake, juzi alicheza na Mkude na ushirikiano mjumla kwa wachezaji wenzake, unadhani bado anahitaji muda mrefu zaidi wa kupewa nafasi ili aweze kuonyesha kile alichonacho, au afanye nini zaidi kutokana na kwamba bado kwenye namba yake kuna wachezaji wengi pale?
Mimi naamini yuko sehemu salama ya kuendelea kujifunza, na uzuri tuna makocha wazuri, makocha walezi ambao wana uwezo wa kumlea Nasoro Kapama na mwingine yeyote na hatimaye kufikia malengo. Kwa hiyo hatuna mashaka na Kapama na yeyote ambaye amesajiliwa Simba, hata kama kiwango kiko chini hivi sasa, lakini kwa ushindani uliopo na kwa mafunzo wanayopatiwa ndani ya Simba, kila mmoja kiwango chake kitapaa.
Vipi hali ya Victor Akpan?
Yupo ndani ya Simba.
Wengi wanatamani kumuona akiperform vizuri uwanjani.
Watamuona tu, wasiwe na wasiwasi. Hatuwezi kucheza wachezaji wote 30. Wanachaguliwa 11 wanacheza hivyo hivyo.
Kwa namna ambavyo wanatazama wachezaji ambao wamesajiliwa maingizo mapya kutoka nje, kuna Okra na Phiri ambao wamepata nafasi ya kucheza muda mrefu tangu wamesajiliwa. Combination yao, uwezo wao unavyouona, unadhani wataifikisha Simba wapi hawa wachezaji wawili hasa?
Wataifikisha Simba mbali.
Na kimataifa
Mbali huko huko. Yaani ni mbali mno.
katika kung'ang'ania, amefunga mechi kadhaa, lakini mechi mbili hizi nadhani bado hajafunga, hasa katika mechi kubwa dhidi ya Yanga bado hajafunga, na hamu kubwa wengi wanatamani kufunga kwenye mechi ya watani. Hii kwake ukikaa naye au ukimuona, hamu yake ipoje?
Hamu yake ni kuendelea kufunga zaidi. Amesajiliwa Simba ili aje afunge, na jukumu lake la kwanza la msingi ndani ya klabu ya Simba ni kufunga. Hajafunga mechi mbili, na mbaya zaidi hajafunga mechi mbili kubwa, mechi ambazo mchezaji yote mkubwa angependa kucheza na kufunga kama ni mshambuliaji. Haijakuwa hivyo kwa upande wake, imemsononesha, lakini bado anaendelea kupambana, bado ana nafasi kubwa ya kuendelea kuonesha ubora wake mbele ya wapenda mpira wa Tanzania, mbele ya wanasimba. Kwa hiyo tuendelee kufurahia mema ya Moses Phiri, atafunga tu, hatuna mashaka naye wala hatuna pressure naye.
Mipango ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi mlioingia sasa hivi imeanza au bado mnasubiri nani mtapangwa naye?
Huwezi kuanza bila kuwajua wapinzani wako, utakuwa ni ukomedian unafanya. Tunasubiri tupangiwe nani. Baada ya hapo tutaanza mipango kuangalia tunachezaje, tunavukaje hatua ya makundi.
Kuna uoga wote ambao mpo nao kama Simba ukiangalia orodha ya timu ambazo zimefuzu hatua ya makundi kwamba yoyote mkipangwa nayo inaweza kuwapa shida?
Giants kwenye hatua ya makundi ni Al Ahly ambaye tayari tumeshacheza naye mara mbili, mara nne kwa ujumla, na tumewahi kupata ushindi mbele yake. Kwa hiyo hatuna mashaka naye hata kidogo, tuna uwezo wa kucheza na timu yeyote Afrika hii. Kwa hiyo sisi CAF watupangie timu yoyote Afrika hii, tutavuka tu.
Bana na mtazamaji, hayo ni kwa ufupi sana kuhusiana na mchezo wa kesho, lakini pia kuzungumzia kwa ufupi kuhusiana na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Labda kwa kumalizia, meneja, nataka kuuliza swali kidogo kuhusiana na Hassan Dilunga. Kwenye mchezo wa kimataifa ambao umecheza mara ya mwisho hapa dhidi ya De Agosto, alipostiwa akiwahamasisha mashabiki kuhudhuria uwanjani kwa wingi na mashabiki walijitokeza wengi. Ukisoma comment chini pale, wengi walikuwa wanamtaka arudi, wanamtaka arejee Dilunga, Dilunga. Vipi kama Simba mlipokeaje hicho kitu na mipango yenu kwake, bado mpo naye sasa hivi au mna mpango gani na Hassan Dilunga?
Mpango wetu wa sasa ni kuhakikisha Hassan Dilunga anapona na anakuwa fit kwa 100%. Jeraha alilopata na matibabu aliyofanyiwa ni makubwa mno. Kwa hiyo kama Simba ni kuhakikisha kwamba tunamsaidia Hassan Dilunga anapona na anarejea kwenye majukumu yake. Kwa hiyo akili yetu imejikita zaidi kwenye afya ya Dilunga na sio kumrudisha kuja kucheza ikiwa bado hajapona. Tukishajiridhisha kwamba amepona, yuko timamu, basi tutazungumza na benchi la ufundi, wakisema tunamhitaji arejee, hatuna pinganizi. Ni mchezaji mzuri sana, kila timu yoyote Tanzania hii ama Afrika hii ingependa kuwa na Hassan Dilunga. Ni mchezaji ambaye ukiwa naye kwenye kikosi unaamini ya kwamba anaweza kukupa matokeo chanya. Kwa hiyo sisi kwa sasa kama Simba, focus yetu Ni kuhakikisha Hassan Dilunga anapona, anakuwa timamu kweli kweli, na baada ya hapo mipango ya kumrejesha kikosini yatazungumzwa na pande zote, Dilunga, technical bench pamoja na management.
Hali yake kwa ujumla ipoje kwa sasa kuwasiliana naye?
Kwa sasa anaendelea vizuri alhamdulillah. Matibabu ambayo ameyafanya hivi sasa anafanya mazoezi mepesi mepesi kwa ajili ya kuimarisha zaidi mguu wake.
Labda itamchukua muda gani kukaa nje mpaka sasa, kuanzia sasa kipindi ambacho ameanza mazoezi?
Makadirio ilikuwa hadi Januari angekuwa yuko fit 100%. Kwa hiyo hii ni Novemba tunaingia inshallah, tuko tunamsikilizia Novemba hiyo, Disemba, Januari atafanyia vipimo vya mwisho kuona kama yuko timamu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji wa J5 TV, na huyo ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports. Tumekuja kwa ofisini kwake kuja kujua namna ambavyo wamejipanga kama timu kuelekea mchezo wa kesho. Bila shaka mtazamaji umepata kile ambacho ulikusudia kukipata kutoka kwa meneja wa habari Ahmed Ally. Mimi naitwa MS Oriudi, lakini nyuma ya kamera ipo Dasolang. Bila shaka endelea kuwa nasi. Muhimu subscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na michezo. Lakini kubwa zaidi tukutane kesho Lupaso.